Boxing ya wanawake Tanzania. Baada ya kutoka kwenye majeraha yake ya bega anarudi na anapambana na Himanshi Raghav, bondia kutoka India
Uzito wake ni kilo 48 minimum weight.
kabisa.
Lakini fight walisaini kucheza kwenye kilo 52, super flyweight. So ikabidi akaongeze kilo 4 ili awe ndani la daraja kilo 52 ambalo Stumai Muki anacheza. Na hii ni fight yake ya tatu tangu ameingia kwenye professional boxing, ameingia kwenye pro mwaka huu 2023.
Na yuko vizuri Raghav,
Anaonekana kuwa na speed.
ana speed sana, ametoka kwenye amateur na nafahamu India, kwa wale wasiojua vizuri historia ya India, wamekuwa wakipeleka mabondia wengi sana katika Olympic, na kama unakumbuka michuano iliyoisha hivi karibuni
Yeah. Yeah. Na kwa nature ya style yake hiyo piganaji, Pato na Nasi,
Yeah.
endapo kama jab ya Stumai Muki tena leo itakuwa haifanyi kazi, anaweza akamsumbua.
na Stumai kama Ibrahim, yuko kama Ibrahim Class, hapendi usumbufu.
Sababu ana shida kwenye mkono wake wa kushoto. Yeah. Sasa kama jab itakuwa haichomoki sawa sawa, Raghav anaonekana kuwa ni pressure fighter.
Yeah.
Na ana press kweli kweli, na ana speed, ana guard, anaingia kwa nguvu.
Alafu ana gadi nzuri. Yeah.
So kama jab ya Stumai plus footwork yake havitakuwa sawa sawa, itamsumbua kidogo, itampa shida.
Na amekuwa surprise.
Yeah.
Sidhani kama Stumai alikuwa anategemea.
Na ni kwa sababu pia hakukuwa na clip hata moja ya video YouTube ambayo inaonyesha Raghav akiwa anacheza.
Yeah. Kabisa. Hii
Yaani gadi yake tu inaonyesha ni
ni bondia wa namna gani?
Ni brawler, yani brawler, ni mtu wa kupigana, ni mtu wa fujo, ni kupigana.
Yuko.
mtu wa fujo kweli.
Ni brawler. Sasa ili kukabili style ya aina hiyo lazima uwe mtu wa kutembea kucheza na jab.
Kweli.
Kwenye footwork sina shida na stomach.
Yaani hapa footwork haitakiwa na Stumai.
Yeah, lakini jab yake sasa na wake mkono wake kushoto huwa anakuwa na shida na huwa hautoki sawa sawa.
Na mwangalie Raghav, gadi yake, ana chochote ambacho ni cha dharau, na kama ulivyosema Aidan, bado ile shida ambayo tunaijua iko kwa Stumai kwenye mkono wake wa kushoto,
Yeah.
Yeah.
itakuwa ni moja kati ya vitu ambavyo vitamsumbua kwa staili hii ambayo tumeiona kwa Raghav ambaye ameingia naye.
Sababu ukiangalia kwenye round jab haijatoka kabisa kwa Stumai Muki. Ndio maana tumeshuhudia clinching nyingi.
Kocha anaeleza nini na bondia una nini, na hiki ndio ambacho Aidan na Nasibu amekizungumzia, surprise ambayo imekuja, lakini jinsi gani ambavyo Raghav staili yake ya upiganaji ipo.
Yeah.
Ulango ni mtu wa kuingia muda wote, yani mtu wa kulazimisha.
Yeah. Raghav amepata nafasi ya kumtazama Stumai Muki video zake.
Yeah.
Wakati Stumai hakupata hiyo fursa kwa sababu hakuna video hata moja ambayo inamuonyesha Raghav akiwa anacheza.
Lakini pamoja na hayo Stumai anayo majibu yeye mwenyewe ndani ya ulingo. Mmepigana sana mapambano nje, mnaonekana nyinyi au nyinyi mlikuwa mnaona mabondia wakubwa mnaenda kupigana nao, lakini unakutana na shughuli.
Yeah.
Wewe umemuona, yeye hajakuona.
Yeye kuona kweli.
Haya, nini ambacho Kwame amekitengeneza?
Jab haitoki kabisa naona kwa Stumai.
Safi. Japo unaona anaibia ule mkono.
Yeah, anawibia.
Peleka ngumi vizuri.
Sawa.
Anaibia kabisa kwenye ile jabu. Ni kweli. Raghav vile spidi,
Yeah, ana speed, ana gadi nzuri.
ana gadi nzuri
Yeah. Anajifunga vizuri.
Yeah.
Na akijifunga akiwa anaingia kwa nguvu, anaingia kwa punches, yani anaingia kwa mfululizo wa punches. Na amefanikiwa kumfanya Stumai asiwe comfortable kabisa so far kwenye hizi round mbili.
kabisa. Tumezoea kumuona Stumai akitembea, akisukuma jabi yake, akipeleka ngumi.
Yeah.
Hii nakumbuka Aidan, surprise kama hii kwa watu ambao hawaifahamu India katika ngumi ilitokea katika Mo Boxing.
Yeah. Yeah. Sabari J.
Shebale
Sabari J dhidi ya Mwinyi Mzengela.
alikula ngumi hiyo, watu wakawaamini, lakini ukiangalia rekodi
Waindi wanajua
wanajua sana ngumi. Labda upepo ukate, lakini kwa raundi ya kwanza Raghav ameonekana kwamba ameweza kumfanya Stumai asiwe comfortable kabisa.
Raghav akae nje, amekuwa akiingia anaingia comfortably ndani kwa sababu ya tulichokizungumza.
msoma mpinzani wako. Nadhani kadri raundi zinavyozidi kwenda Stumai atabadilika tu. Yaani hapa kitu ambacho hakitoki kwake Stumai ni jabu, kwa sababu ana right kali Ana ngumi zote zina nguvu.
Yeah.
Lakini akitumia ile jabu yake kama ninavyoongea kama hivi, kidogo itamweka katika usalama.
Nice. Check left hook nzuri, check the right hook nzuri.
Na ameonekana kidogo right makwenda. Aida, nilikuwa nasema tujaona muda mrefu. Umemwona Raghav anapiga body punch.
Yeah.
Tumeangalia ngumi za wanawake muda mrefu hatuoni body punch. Lakini anatembea hivyo hivyo na vurugu zake.
Sawa.
Yaani kukuta wanawake wanaweka gadi kama ya ulango. Ni mara chache sana.
Mkono ushuki toka ameanza.
Yaani anajua kabisa naingia hapa nataka kuja kushambuliwa. Anaziba ili aanze yeye.
Anasema kwamba unapopata nafasi, unapopata opportunity itumie. Raghav yeye akiwa ni bondia chaguo la pili katika pambano hili, tofauti na yule ambaye alikuwa anapaswa kucheza na Stumai, haja disappoint. Maanake mara nyingi yakifanyika mabadiliko haya huwa tunaongea kwamba ameletwa ndizi.
Ya.
Lakini so far challenge ipo nzuri.
Yes.
Namwangalia Stumai jinsi gani ambavyo anakuwa katika umakini mkubwa na kipimo ambacho amekipata mpaka dakika hii, licha ya kwamba ameanza kupeleka mkono wake wa kulia, lakini bado unaona umakini kwake umeongezeka, na Raghav amekuwa makini sana. Umeona ile distance, hataki mkono ukunjuke wote ili yeye kuweza kupata madhara.
Yeah.
Jab ya Stumai bado, na hii Aida kwa nazungumza kwamba kitu cha pili kwa Stumai baada ya yale yote ni kuweza kumsaidia kupata daktari ambaye atamfanyia upasuaji katika bega lake, kwa sababu ndio inayomrudisha nyuma.
Yeah. Round nyingine, of course ni round ambayo nimeona kuna improvement kwa kiasi kwa upande wa Stumai, especially kwenye kutumia mkono wake wa nyuma, right hand lead. Amekuwa akitangulia na mkono wake wa nyuma na amefanikiwa kwenye round. Amekuwa piga right hook vizuri. Mara kadhaa amekuwa akitumia hiyo right yake kupiga ngumi zaidi ya moja au mbili mpaka tatu.
Mjuani mnakutana tu, yeye kashakuona ila wewe hujamuona. Inakuwa wakati mgumu kweli, yani unachukua muda mpaka utoke jasho. Unaona sasa hivi kidogo anacheza Stumai, anatoka anampigia nje kama tunavyoona.
Yeah.
Haya, Stumai Muki kutoka Tanzania dhidi ya bondia Himanshi Raghav kutoka India. Stumai anaonekana sasa kuanza kutumia miguu yake kutoka. Raghav amekuwa yeye akimpeleka tu, anataka ampeleke kwenye kamba. Stumai ameanza kutengeneza kiduara. Kubali hiyo. Kocha wake akiwa anasisitiza azibe upande wa kushoto. Anakuwa kama anasahau, gari inashuka, gari inapanda sasa hivi. Lakini ukimwangalia body structure yake, physique yake, anatembea kama vile wanaume wanapotembea kwenye ulingo.
Yeah.
Ni game ya raundi 8. Matanki atafika raundi 8, hayo tutaendelea kujua, lakini aliye tayari tutaona. Ni pambano lenye kipimo kizuri sana kwa Stumai Muki. Bado anapeleka, lakini naona amekuwa akitafuta kushusha mikono sana.
Akishusha mikono.
Yani amekuwa akitafuta relaxation muda mrefu. Inaonekana kama kuna baadhi ya ngumi za Stumai zimekuwa zikipiga kwenye mabega ambako amekuwa anapeleka, kama kuna uchovu ambao unauona huko kwenye mikono ya Raghav.
Okay.
Katika kitu ambacho kinatunyima raha ya Stumai mwenyewe ni hiyo jab yake ya kushoto
Yeah. Yes, jab yake. Amekuwa akidanganyia, anaibia ibia sana.
kabisa.
Amekuwa haitoki vile ambavyo tunafahamu amekuwa akiitoa. Okay. Kwa hii round ametembea sana, katembea sana, kwa imekuwa akimpa wakati mgumu pia kwa Raghav kwa kuingia ile comfortably kama alivyofanya raundi mbili za mwanzo. Ile speed na ule uhuru kwenye kuingia ndani kwa kiasi fulani kwenye hii round umepungua kwa sababu Stumai ameweza kucontrol distance kwa kutumia footwork yake. Amekuwa mjanja kwenye kumove.
Na amejua sasa hivi ampigeje. Ndio maana unakuta muda mwingi sasa hivi Stumai anampigia nje.
Yeah.
Haya, Vibanda umiza vinaendelea Ujugu Arena, watu wako live, lakini Senator Sanga Mbuga Makete anasema naye anajiandaa. Hey, ngumi nzuri kabisa hapa Stumai ameipeleka na imemshtua. Anasema wengi wanasema sasa hivi Raghav wanamuona kwamba kama nyinyi mnavyozungumza ni mtu asiyekata tamaa, yuko vizuri. Lakini sasa hivi unaambiwa remote katika nyumba huko zote wanazo akina mama, wamekuwa wasumbufu, wanataka wao kuangalia ngumi sasa hivi.
Wameficha remote.
Wameshika remote sasa hivi. Bado Raghav anaenda na Stumai ameweza kuona. Angalia kila anapopata muda wake
Yeah. Anaanzia chini,
Anapiga body.
anapiga kabisa.
downstairs. Anaokata mti kutokea chini.
Unajua kinachonivutia pia kwa huyu binti kutoka India Himanshi ni kwamba ukiangalia sura yake unaona anachokihitaji.
Yeah.
Yaani unaona kuna kitu na kitafuta. Yaani hamna kukata tamaa.
Yeah. Anapambana.
Anapambana, anakuja yani kama mnyama aliyejeruhiwa.
Yeah.
Na Stumai kama unavyozungumza Aidan ni kwamba ukishakuwa na hilo tatizo kidogo ile confidence inaondoka. Yaani silaha yako kubwa inakuwa ndio imeingiliwa. Kwa hiyo tuendelee kuona uzoefu wa Stumai na hasa jinsi gani anaweza kuitumia right yake kuweza kumpa ushindi katika hii. Mkarafuu anawaambia hapa, sogeeni, endeleeni. Na leo Aidan ulikuwa unajifanya ufanye mazoezi. Mimi nimefanya sana mazoezi ya lugha hii kutoka kwa Debashish.
Yeah. Kindi.
Debashish amenipa mazoezi, nilikuwa najua nakuja kwenye ngumi. Kwa hiyo kocha yote anaozungumza na yajua.
Akina kuchi kuchi utai.
Ukitaka tafsiri nitakupa. Hamna uchi uchi otae tena hapa. Na yeye amekuwa akiona zaidi kwake yeye amekuwa akimsisitiza akae upande wa kulia wa Stumai.
Sawa sawa.
Hilo nimelinasa.
Sawa.
Nasibu, tunaenda katika raundi nyingine.
Oh. Ya, naingia raundi ya 6. Stumai bado yuko katika perform nzuri kwa hizi raundi za kuanzia 3 mpaka hivi sasa yuko vizuri, na ndo jinsi ambavyo mimi nilitamani nimuone akicheza. Yaani awe anampiga tu kwa mahesabu na ana light nzuri sana Stumai.
Na mbili tatu za mwisho amekuwa akihesabu ngumi.
Sema tu raundi ya mwisho
Kwa hiyo sio 8 tena, imekuwa ni 6.
6.
Haya.
Huyu kweli ni chizi ngumi huyu.
Kumekuwa kuna communication hapa, nimejaribu kuona, lakini hasa inahusiana na raundi kuwa ni 6 au 8. Tutajua baada ya kumalizika kwa raundi hii.
Yaani kitu pekee ambacho unaona Himanshi amekuwa akifanyi au kama angekifanya kingemsumbua Stumai ni kuto kutumia jab yake kwa wakati anaingia ndani.
Aha.
Ukiangalia anapokuwa anaingia ndani, yani aingia na jab, yani anaingia na mfululizo wangu, anaingia na jab ili kumfungua, kumseti Stumai ili kuconnect hizi ngumi nyingine, lakini amekuwa akiingia pasi na jab, yes.
Ana ngumi nyingi.
Na kama angetumia jab yake ingeweza kuwa setup nzuri kwa punches nyingine kwa kukamata Stumai.
Kabisa. Haya. Kweli Stumai leo vile vile kama alikuwa anafanya mazoezi ya tumbo, leo yamefanyiwa practical.
Amejaribiwa.
Amejaribiwa kwenye tumbo kwa sababu Himanshi amekuwa akitembea.
Uzuri wa kocha wake ni miongoni mwa makocha pia ni wazuri kwenye body punching. Bajia ni body puncher mzuri. Kwa lazima kuna mazoezi ambayo amepatiwa ya kuhimili hizo body punching.
Nikipiga mahesabu kwa mpaka muda huu, pambano la Leila, pambano hili yani nimeona limenipa ninachokitaka. Ngumi zimetembea, mifumo tofauti ya ngumi nimeiona. Anamwambia unataka nikwambie hiyo, anamwambia acha. Njoo uje huku, lakini pia usukume.
Tupe.
Yani amemwona kama Stumai amemkaribia kabisa
Anaambia msukume.
kutokana na communication niliyokuwa nakwambia, lakini na uhakika bado kuna raundi mbili.
Yeah.
Katika raundi ya 7 itachezwa raundi 8.
Ukajikuta unatoka nje ya mchezo baada ya kuangalia ngumi, ukajikuta unaenda pembeni kuanza kuangalia kwa nini raundi hii ilisemwa hivi. Lakini piga piga. Stumai upepo unakata ukianza kuangalia kwa lugha ya kimchezo. Haya. Lakini pia ujanja katika ngumi unatumika. Unaweza ukaona mtu ukajua amemaliza. Ameweza kutoka. Himanshi kama alivyoanza raundi ya kwanza mpaka sasa hivi yuko vile vile.
Yuko vile vile, anakuja tu. Yaani gadi yake inamsaidia sana.
Bado anazunguka, anakwenda. Stumai anatumia uzoefu kuweza kucheza na muda, lakini kujaribu kuhesabu point vile vile. Shughuli ya Aidan, unajua kwa ndugu zetu kutoka India, ni kichwa chake akikubali na kukataa.
Yeah.
Tunatofautiana sana na sisi. Sasa hapo inabidi utoe maelekezo vizuri kweli kweli. Maana yake anaweza akakwambia ndio, kichwa chake kinaenda hapana. Akakwambia hapana, kichwa chake kinaenda ndio. Sasa uelewe hapo, ndio mtaweza kuelewana vizuri. Naam. Shughuli hiyo few seconds kabla round haijaisha, ingawa round hii hamna ngumi ambazo wamebadilishana.
Baadhi ya nyakati zikitokea zile clinching za hapa na pale, lakini bado Stumai footwork yake kwenye round iliendelea kuwa msaada kwake, lakini pia hiyo right hand yake, right hand lead ambayo amekuwa akiitumia kufukia shimo la jab yake ambayo imekuwa haitoki, bado imeendelea kumsaidia sana akiwa anatangulia na ngumi ya mkono wake wa nyuma ambao ni right yake.
Umeona hapa hata wakina Mafufu wanaulizia kusema kwamba inabidi ubinti achangiwe kwa sababu hii ndio career inayompa chakula nyumbani na inayoendesha familia. Kwa hiyo kama atapata ubovu au matatizo ya bega yataendelea, hatutamwona tena Stumai, tutabakia kumsifia tu.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa nini isiwezekane kumsaidia wakati kuna uwezo na bado ana uwezo wa kukaa ulingoni? Kwa hiyo nadhani ni call nzuri nje ya ulingo, naweza ukalifanyia kazi vizuri, lakini tunaweza tukafanya harambee baada ya pambano hili, tujue jinsi gani tunaweza tukamsaidia na nini ambacho anahitaji ili kuweza kuwa katika hali yake ya kawaida.
Yeah. Naam.
Ukimwangalia katika ubora wake, Stumai ni bondia mzuri sana.
Sana, sana sana.
Tusingekuwa tumefika hapa ambapo tupo.
Ya, kweli. Yaani hapa anashindwa tu kushindana kwa sababu ya mkono mmoja ule
Yeah.
Aufanye kazi sawa sawa.
ufanye kazi, ndio anashindwa, anaona anapiga lakini anaugusa.
Yeah.
Lakini anayotumia ni light.
Yeah.
Na mimi mara nyingi niwaambie ukweli tu, Aidan pamoja na ndugu yangu Nasibu, huwa nafurahishwa sana pale mtu mwenye pesa anaposaidia katika wakati ambao inahitajika, lakini sio wakati ambao unahitajika, kwa sababu hawa ndio ambao wakifanya vizuri wanaitwa katika maeneo na watu wanapiga nao picha, lakini wengi wanasikia matatizo ambayo wanayo, kuwasaidia kunaenda wapi? Kwa sababu Aidan, mimi na wewe tumejaribu pale tulipofika na tumeweza kufanya ambacho kinawezekana, lakini je, kwa wengine wataweza kufanya nini kumsaidia Stumai?
Yeah. Naam.
Ngumi ya mkono mmoja sio mchezo, Nasibu.
Hapa hatari sana.
Ni bora ucheze na kati ya kwenye jicho kuliko mkono mmoja.
Kuliko mkono mmoja hatari sana.
Na ni hatari sana kama mkono wako wa mbele haufanyi kazi. Sababu mkono wa mbele ndio mkono wa defense, ndio mkono wa kujilinda.
Ya ulege.
Sasa kama hufanyi kazi, maana automatically defense yako inakuwa iko wazi.
Ya, ni hatari kweli yani. Yaani bora hata iwe light haitoki.
Yaani bora right isitoke, lakini sio jab.
Yeah.
Jab ndio defense yako.
Jabu ndo kila kitu.
Kabisa.
So yeah, kwa anapigana kwenye mazingira magumu kidogo Stumai Muki.
Well, yeah. Ni bondia ambaye anahitaji msaada kweli.
Yeah.
Mazingira anayoishi, mazingira ambayo yupo nayo kimaumivu, lakini burudani anayotupa. Sisi tunafurahia burudani, lakini inabidi tufanye hiko kinachokwenda. Lakini pamoja na hayo amemaliza akicheza kwa mkono mmoja na kwa nidhamu kubwa, unamuona ndani ya ulingo akiwa anashukuru, akienda kupeana mkono na mwenzake akishukuru, lakini akizunguka.
Fight yake Mwanza nadhani aliperform vizuri, aliweza kushinda. Yaani unakuta hizi changamoto ndo zinazomfanya sometime Unaingia kwenye ringi sometimes uko mazoezini usha utonisha mkono. Sema kwa sababu una mikataba ya watu ushasaini kufai kupigana, inakulazimu tu.
I have the results from the ended bout of 8 rounds with me from the judges. Judge number 1, Judge Pembe Ndava, scored 78 to 74. Judge number 2, Judge Modest Rashid, scored 79 to 73. Judge number 3, Judge Monica Mwakasanga, she scored 79 to 73. Hence, this is a unanimous decision, and your winner from the red corner, Stumai Muki.
Ya bado sijaona leo hii cha kulalamika. Wengi wanaweza kujiuliza, lakini ngumi nyingi za Stumai Muki zilikuwa zinalenga katika uso wa mpinzani wake.
Azam TV, burudani kwa wote.